Ziko fiti. Yes, I. Massive greetings.
Yeah, man.
Ni asubuhi safi.
Ndio naamka.
Kwani ulilala kwa ofisi, buda?
Ndio naamka mzee, huoni vile si mimi nilidoza hapa tu.
Lakini hapa inafaa wachukue hii floor. Hii ni third floor ama watupatie hostels huko.
Sasa mtu kama mimi saweza kuwa nalala tu huku.
Si ndio?
Yep.
Sinafaa.
Asubuhi saa sai ume.
Hata tuchukulie karoom tu kamoja ka emergency. Wale wenye wanapiga show za usiku.
Yeah, man. Najua by the way unaongelea show usiku na nafaa kuanza kupiga show za usiku sasa.
Alafu yeah.
Si ya doba rave each and every saa tu mpaka asubuhi.
Hey, by the way, hata Friday. Unaona venye 10 over 10 walikuwa wanafanyanga?
Friday, Saturday. Sasa nafanya kuwashinda sasa.
Exactly.
Yetu sa?
Yes, I.
Yes, I.
Yeah, iko fiti kabisa.
Maika night.
Watu wa pia nice.
Yes, sir. Yeah, man.
Unajua tuko na mayouth men wengi wenye watakangi pengine hiyo Friday hawana form.
Yeah, man. Yeah, man. Hiyo ndio inakuwa ni form.
Yes, I.
Hata wakina DOP hawa saa lazima wakuje kazi.
Asilale mapema kama kuku.
Anafaa kuwa na night shift.
Yes, I.
Friday, Saturday, Sunday.
Mambo ya kuingia kwa nyumba 6 kidogo 6:30 umeshalala.
Ni kama kuku mgeni.
Azi.
Kuku yenye iko na kamba.
Tunalaani hiyo hiyo maneno hizo.
Yeah, tunakemea hiyo kuingia kwa nyumba mapema, tunakemea hiyo pepo.
Yes, I. Otherwise pia mi niko salama.
Niko salama, niko vulai.
Nashukuru saa jamani.
Hata mi nashukuru sana.
Yeah, to our fans mazee, karibuni to another episode.
True.
Na tumeenda, by the way, tumeenda. Hii ni ya 55.
Tuko wapi? Tunasonga.
Mzee, karibu tunafika 100. Na ilianza tu kama mchezo. Lakini ijakuwa rahisi, lakini tuko hapa.
Sema ilianza kama stori za jaba.
Ilianza kama stories za Jaba episode 1.
Yes, sir.
Sasa tuko 54.
Yes, sir. Yes, sir.
Si rahisi.
Na tunazidi tu kuishi na kuna zenye stima zilipotea katikati ya way hatukuupload kama 10 hivi tukaua tu.
Yes, I. Kama 10 tukaua.
Hizo stima zilikuwa zina lost.
Yes, I.
Lakini sasa nashukuru management walileta backup ya nini ya solar system, ndio kwa sababu siku hizi stima hazilost.
Yes, I. Yeah. Siku hizi hata unaona mimi na nimezidi kuwa brown. Si mambo, si filter.
Unacheki? Niliona nani akisema si filter mahali. Who was this? Nani huyu? Kuna mdem jana alikuwa anaringa si filter na ni mtu mafilter. Oh, ni Queen Africa.
Alipiga picha akasema ni hizi nini?
Kavideo, no filter.
Na ni mafilter.
Ukicheki venye mama ni brown. We!
Amekula meditate.
Yaani Kingman.
Waliguza guza, iko sawa. Man, swali kwanza kabla tu. Unajua story leo ni yako. Mimi nauliza tu swali. Hii Kenya hii. Sasa tunaona ni kama wale young leaders ni kama wamechipuka. Ukiangalia ni kama tuko tayari kukuwa na
Kusimama. Young leader.
yes.
We. Kwanza tuko tayari.
Kwanza ukiangalia mambo ya Sifuna na Babu.
Ndio nilikuwa nasema.
Vijana unajua wanakuja ni kesho kutwa wanakuja Kakamega.
Unaona political, when a politician stand, akuwe youth akuwe elder, kwanza usimtrust.
Any age.
Hiyo ni age fulani, yani hiyo ni kitengo fulani ya politics.
Yes, sir.
Whether ni young ama ni old, kwanza politician usimpatie hiyo confident down, nini trust ya kwamba tunaamini tuna change.
Politician, politician. Yes, I.
Kama mayouth wangekuwa wana change, tungekuwa tunaona na sisi wenyewe, sisi mayouth.
Yes, I.
Like we are ready to do our works, we are ready to boycott wakina Oburu, yani we are ready to, yani tunaweza kosa kwenda kwa Sifuna, lakini anything to do with Oburu na wazae hatudai.
True. Hatudai pia.
Lakini ukiangalia
Hata hizo rally zao pia ziko na mayouth man.
hiyo ni mayouth wengi na mayouth wanatishia mayouth wengine.
Man.
We are not ready.
Man. True. Hata jana nimejaribu kuona watu wa nini Homa Bay wametoa press conference. Then mayouth man wakikashifu mambo ya kina Sifuna.
Sifuna.
Nimeona pia Kisumu, mayouth wa Kisumu. Lakini sasa unajua hatuwezi sema ni mayouth. Au ni baadhi ya wale wenye wamelipwa.
Au kulipwa. Hiyo picha wana present kwa TV ni ya mayouth, si wazae, si wa mama, si watoi.
Hiyo ndo ngori.
So as you speak ni mayouth wa Homa Bay walibonga, si wa mama wenye hata kama walilipwa, si wa mama, ni mayouth wa Homa Bay.
Yeah. Hata kama ni watatu lakini youth wa Homa Bay. Yes, I.
Unaget juu kama waliweza kuja kubonga, Ningetarajia pia mi nione wenye wanakuja kwambia hapana, sisi tuna yani kukuwe na retaliation. Kama wanasema sijajua wamesema nini kuhusu.
Walisema tu mambo ya Sifuna hiyo hawataki kunini. Chama iko imara, au wanalinda ground.
Unaona? Ground ilishalindwa na Mwenyezi Mungu. Kwanza yani kuna slogan zingine zikikam kwa table to kick them ni inafaa tu kuwe rahisi.
Yes, I. Ndio kwa maana hapa inafaa tukue wise.
Brain. Kuna mtu ama youth slogan yao inaweza push forward.
Yes, sir.
Linda mwananchi. Ground is already unguarded.
The blessed. Si ndio kwa maana nitoanga hata food.
Hakuna mtu anaweza beba hiyo ground akapeleka Germany.
Akaiba.
Lakini sisi wananchi kudisposiwa kutoka kwa hii ground kuenda hata Germany kukua slaves, it's easy.
Ni rahisi sana. Hata River Yala.
Yeah man, unachek, they took slaves here to Germany and Oslo huko kote, but they never took the land.
Huko kina Britain huko. Land ilibaki.
They took the minerals, but they never took the land. They can never take away the land.
Land ilibaki. Take the land.
So there's no need we waste our energy kulinda the ground.
Man.
Let's linda the people who are in the ground.
Word.
The people who can be unaget?
Word. Yes, I.
Tulinde mpaka wanyama, hao ndio wanaweza ibiwa.
True.
Sasa hao mayouth na big slogan yao iko sawa, linda mwananchi. Ndio kwa sababu unaona wale wa kulinda ground ni magoons ndio hutokea juu wameka kulinda ground.
Yes, I. Yes, I.
Lakini sasa hao wengine wanapotokezea ni wananchi watakam
Na sasa hao wenye wanalinda ground, nani anawalinda hao?
hao magoons.
Yes, I.
Sasa
Wewe unalinda ground. Alafu nani anakulinda wewe?
nani atakulinda? Sasa hao wanalinda ground ili mwananchi asilindwe.
Alafu wenye wanalinda mwananchi wanakuja wanalinda.
Wanalinda ground. So unajua ni tunaweza sema nini? Ni play inachezwa hapa hivi. Na kwa play kuna ile lugha tunatumia ili mtazamaji asiweze kuget haraka.
Yeah. Kuelewa ni nini? Yes, I.
Lazima kuwe deep thinker.
Yes, I.
So Oburu and his team wakina Gladys Wanga walikuja na Linda Ground baada ya Linda Mwananchi.
Yes, I.
Wakina Sifuna waliona ye sasa hapa wa jamaa wanataka kutukulia, si ndio? Tuwakatie juu. Wacha tuambie wananchi aje hasa sisi tumekamkwali.
Tumekuja kuwalinda nyinyi.
Na sasa Oburu ndio akile waje wananchi tufanye linda ground, linda ground.
Yeah.
Linda ground wasiingie, linda ground. Hiyo ndio kenye inaendelea hapa hivi. Sasa ni vile sisi mafans hatuoni hiyo slogan.
True.
Hiyo ni moto.
Na hatuelewi hata ukweli iko wapi.
Yeah, hatuelewi.
Na tusimame na hiyo ukweli.
Yeah man.
By the way, unajua Roots umeongelea kitu ya maana sana. Our leaders ndio inafaa watufuate sisi.
Sisi tuwafuate.
Sisi tuwafuate. Unaona?
Yes sir.
Kama saa hii sisi tungekuwa tumetake direction moja na tumesema hii ndio direction tunaenda. Any leader mwenye yuko kwa hii direction.
Kama mayouth.
Yes.
Kama unaona, hebu endelea kabla tusiongee.
Hii ndio direction sisi ma youth man tumechukua na any leader mwenye yuko kwa hii movement nje. Unajua itabidi unaona kama venye Gen Z maandamano ilifanyika June. Hiyo ilikuwa stand.
Hiyo ilikuwa ni mayouth wako ready.
Exactly.
Unaget?
Na hiyo tulikuwa ready wote at the same time. Wachana hawa saa hii wa Homa Bay wanachukuliwa.
Hiyo ilikuwa ni wote same time.
Exactly.
Wote hata wajaka ndio nilikuwa nataka kuambia kitu. At that time kuliibuka maGen Z, si ndio? Na kuna Gen Z moja amekuwa public sana anaitwanga Gen Z babe ama Gen Z nini, ni mdem. So Gen Z yeye ni baadhi wale wali come out wakaanza ku criticize Raila akiwa tu bado hai.
Yes, I.
Na hata wakati Raila alidedi alikuwa one wenye walikuwa excited. Alikuwa one wenye walifurahi na kusema mzae amededi, it's now our time to do our things.
Walifurahi.
So juzi ameonekana akipiga picha na nani?
Sifuna.
Na Sifuna. And people are like, hey, udem alicelebrate kifo ya nani?
Ya Raila.
Ya Raila. Una get? Do these people know that Raila angekuwa amededi, Sifuna na Babu angekuwa wamesimama? Hiyo vile wako sasa.
Yes, I. Yes, I. Hata kuna mtu, kuna wengine wamekuwa na criticize kwa online, especially Facebook. Ati Sifuna kwa nini saa hii unajua ni jana juzi amekataa hii signing ya nini ya Nairobi County na national government. So unajua pia Sakaja amepeana Nairobi. Kama venye nani ni nani alipeana under NMS Nairobi Metropolitan Service? Ilikuwa ni governor Sonko.
Sonko. Sonko.
Ilikuwa Sonko.
Sonko yake ilikuwa na walikuwa na run na jeshi same time.
Hiyo basi ni Sonko. Na watu waka criticize hiyo move ya Sonko ati ni kama ameshindwa. So hii yenye mfanyika juzi hii ni jana sijui juzi. Sifuna pia ameita press conference, yeye na Babu Owino ameikataa. Leo unajua watu wengi wanaanza kuja online wanaanza kusema, Sifuna amekuwa wapi hizi miaka zote 3? Na mimi nikamwambia kitu moja. Unaona roots presence tu ya mzee Raila kwa politics ya Kenya hii ilizuia development mingi. Na mimi najua, mimi ni supporter wa baba. Mimi nimepigia baba kuanzia kura.
Alafu nile reality is a fact that can never be changed.
Yes, I. Nimepigia baba kura kuanzia 2013. Unanipata? Mpaka 2022, 3 times. Baba Raila peke yake. Hakuna mtu mwingine. Baba Raila.
Atilete mkisimama kama MCA bado wewe ni MCA lakini unapigia mzae.
Kama MCA. Yes. Baba.
Yes I.
Mimi kuna watu wenye mimi hata saa hiyo watu wakipiga nduru sijui president, mimi ana kura yangu. So kuna kitu yenye mimi najua yenye presence ya mzee ilikuwa inazuia ni accountability kwa places mingi. Especially counties. Ona hizi counties zenye ziko ma MCA ni wa ODM. Hakuna kitu hata Kakamega hapa. Kakamega majority ya MCAs ni wa ODM. Kwa nini hapa vitu ilikuwa haifanyiki? Ni kwa sababu mzee alikuwa anazuianga. The same thing Nairobi. Nairobi wangekuwa walitoa Sakaja kitambo sana. Sakaja amekula Nairobi paka mzizi. Lakini mtu mwenye alikuwa ana protecting Sakaja ni Raila. And that's the truth.
Sakaja alikuwa ODM?
Hapana, UDA. Lakini sasa kwa sababu wewe jiulize Rootsy. Huyu ni governor wa UDA. Majority ya MCA mpaka senator ODM.
No ODM, I get it.
Nini inazuia kumtoa?
Hakuna.
Ma MP, almost MP wote. MP tu mmoja ndio sio ODM huko, si ndio? Karauri huyu wa Starehe. Karauri si wa Starehe, ni wa nini? Ni wa inaitwaje? Kasarani. Kasarani constituency. Yeye ni MP. Yeye ndio independent peke yake. Lakini hao wengine wote ODM. Unajaribu kuniambia hawangetoa Sakaja na hiyo scandal zote zenye Sakaja amenini? Amekuwa?
Scandal mzae alikuwa anazijua.
Yes. But sasa ilikuwa ni hata juzi juzi kabla tu mzaya die walitaka kutoa Sakaja. Si meeting iliitwa wakatulia. So for a fact mimi najua when it comes to accountability mzee alikuwa anaambia nani, Sifuna, tulia. Tulia.
Sita alikuwa anamwambia kwa umati.
Tulia. Yes.
Sifuna Because pia alikuwa anajua Sifuna ni nani.
Enda pole pole. Yes I.
Mluya tu fulani jeuri, Mbukusu fulani mjeuri mwenye amesoma.
Unaona? Yes. Tena ni wakili.
Umeniget?
Unajua kuna kitu mbaya kama Wajaluo wenye wamesoma na wame punch wanakuanga na kujisifu. Lakini kiburi tu kuja upate Mluya mwenye amesoma na ako na pesa.
Mluya. Amesoma na amepunch kitakuwa kijinga.
Ni mjinga. Na huwezi mwambia
Hadi ukisikia venye wewe uongea, mimi ndio nani?
Sifuna.
Na hiyo ndio slogan. Even now the world knows Sifuna.
Yes I.
Now,
So kwa watu wenye wanasema ati na unajua there's always a start for everything.
yeah man.
Kama ameanza saa hii, well and good. Si heri better late than never.
Yes I.
Juu asiposhika Sakaja matai in terms of accountability, in terms of inaitwaje, oversight nini Nairobi County. Nairobi County ingepulungula.
Yes sir.
Unapata?
Yes sir.
So for now, kwa wale wenye wana criticize ati oh sijui oh ati hawa sijui nini, hakuna. Youth sisi inafaa tu take direction na hawa leaders watufuate kwa hiyo direction. Mimi kitu yenye na nice ni si ati wajaka wote wameenda na Linda ground.
Wajaka sasa wamekuwa janja.
By the way, hiyo ndo kitu yenye mimi na nice.
Unajua kuna tribes zimetumika Kenya sana.
Man, kwanza Waluya.
Waluya, Wajaka, Wasapere, unaget?
Lakini Wasapere hawajatumika kama hizi.
Ungejua wacha nikushow.
Lakini watu wamekula kwa serikali
Wasapere wametumika mpaka kuna tu grudge ya Wasapere na wa nini.
wakale.
Hata wacha Wakale Wajaka. Wangekuwa hawajatumika, kungekuwa kuna hiyo grudge.
Yeah.
Wanatumika na hiyo jina watu wa Mlima because they are number one voters in the world. Wametumika pakubwa sana.
Man.
How do decide president wetu?
President nani? By the way, ni true. Na unajua kitu funny, Lakini sijui.
Wametumika pakubwa sana. Na most of the time wao wanatupatia president, the third year wanaanza pia hao kulia. Unaget? Si hao ndio wana ushawishi mkubwa.
Yes, I.
You can remember the last nini election campaign. Ruto alikuwa anaishi wapi? Mlima.
Alizunguka huko.
Ruto aliishi Mlima, na funny thing aliwin kwa mlango ya nani? Ya huyu mwenye Martha Karua, na akawin kwa mlango ya nani?
Martha Karua.
Ya Uhuru Kenyatta.
Yes, I.
Hizo zilikuwa ni room za nani? Za Gwas.
Yes, I.
Yenye ni wao walikuwa na support nini? Lakini unacheki huko mpaka aligana. Then hapa katikati tena watu wa Mlima ndio wanatuambia aje, hatu msee ni mbaya.
Lakini politics ni ngori, ROOTSY. Yaani last election ulienda ukapima watu ya Mlima. Wakakubali fix yao yako. After 2 years mumejamishana, umeruka tena kwa wazee
Unaona now my enemies, my enemies.
wale sasa kuambia sasa, wacha niwaambie wale ndio enemies. Hata si nyinyi. Nyinyi ndo mamorio. So our enemies sasa the doctorate pia wanajiona hao ni mamorio.
Alafu tena saa kidogo unaitwa bashi ile ringi.
Man.
Tena funza yule sasa piga watu wengine kura, nyinyi mlinipatia kura. Mimi naweza na watu wengine kweli?
Si nyinyi ndo mliwekwa hii kitu. Politics ni hatari sana.
Unaona? So wale nilikuwa nasema ama wase wanakaa mkukurisa dem ati alikuwa alicelebrate. Mi mustana kila kifo iko na celebration.
Exactly.
Kila kifo.
Huwezi expect kila mtu alie kifo yenu, matanga yenu.
Yeah man. Hapana.
Ati kwa sababu mko na matanga home.
Hiyo ni yenyu.
Alafu ati watu kwa barabara wapite wakilia.
Hiyo ni yenyu. Jota mi personally siwezi sema ati nilikuwa na feeling kubwa ati kuna mangata zi. Mi nilikuwa na funeral, nani alikuja kunisupport?
Hakuna, hakuna.
Hakuna.
Wangapi walilia?
Hakuna. Yaani ndio lilia ni kwa church ama ni mimi mwenyewe.
Exactly. Na unajua wangapi wali celebrate?
Wengi.
Si uko na enemies?
Yes.
Our enemies wali celebrate.
Lazima celebrate.
Na huwezi jua tena, na huwezi control watu.
Huwezi control wase.
Especially mtandao.
Hauwezi control wase.
Tena mtandao imeharibika Kenya.
Huwezi control wase.
Kama sasa tuko na Oburu youth.
Youth leader.
Anakimbiza Oburu, kimbiza Oburu. Ai.
Huyo ni Sifuna ama?
Huyu kijana mwenye anakitika Oburu.
Oh, huyo nako mbele sana sana sana.
Unaona? So youths tuko na idea. Hata ukiangalia the way tuna, kwa sababu nini hata kwanza inafanya tuna imitate hawa wasee.
Ni vile tunaona wamefail already.
Wamefail na wanatubore.
Wamefail juu hauwezi imitate tu msee kind mwenye unaona, mbona kuna watu wenye ni ngumu kwa imitate. Kuna mapasta wengi lakini hatuwezi imitate. Tuta imitate nani?
Exactly. Kina Kanyari, kina Ng'ang'a, wale wenyewe wako serious.
Kanyari, hawako serious na maisha. Unaona?
Unaona sasa ndio kitu kama mtu anaanza kuweka kwa hiyo kategoria comedy.
Ndio
Kumaanisha wewe ni comedian.
comedian wewe. Wakina Jeff. Oh my, yani wewe ni comedian.
Bana, kumaanisha wewe ni comedian mtu wangu. Wewe I would represent anything serious. Na venye tu jana ulikuwa unaniuliza, tulishtuka Oburu amenominatiwanga tu all along.
Hebu sikia.
The first election yenye amewin ni as senator. Na ni kwa sababu even James Orengo, the former Siaya senator, alimsupport. Aliambia watu peeni huyu. Lakini yeye mwenyewe
Haizi simama.
haezi bana pull crowd hata yenye kina Sifuna na pull.
Unaona hapo ndio pale naona mayouth pia tunajiangusha. Kama tunaweza zidi kwenda kwa mzae na tunamwendoze.
Kwanza kitu inanisinya na haka kamutu kanaitwa Kasmuel.
Kasmuel najua alibaiwa na baba at the beginning, so yeye ako kwa contract.
Cause unajua ukijaribu ku concentrate na ama ukijaribu kukumbuka hiyo Gen Z maandamano ROOTSY, sijui kama ulifuatilia.
Yenye Kasmuel akiamkia.
Yes I. Unajua Kasmuel angejiconcentrate na ajitenge tu vizuri.
Sasa angekuwa
Sa youth, yeye ndiye angekuwa presidential aspirant wa youth.
yeye angekuwa hapo hata
Hata kama angekuwa ati ako fiti financially.
Kasmuel alikuwa anaitwa Tom Mboya for our times mazi.
Exactly. Exactly.
Kasmuel.
Ay, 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 ay.
Kasmuel kuna jamaa alikuja akamtoa rangi sana. Alimuexpose ya kwamba ni wa mrengo wa Rainbow.
Sasa nasikia kuna wife na
Haya, hizo ni ya kusikia tu.
lakini siku hizi nimesikia kuna game inachezwa.
Hata mimi ingine ni ya kusikia tu.
Mtu ni mrengo wa Rainbow lakini ako na mama na watoto.
Juu kuna msee alimradi sana hii ka pink onekanga hapa ka pink ka pink ka nini. Hata tuache na hiyo. Kasmuel ni dropout wa siasa. Yaani kulingana na mimi mayouth hawezi mpatia chance. Labda bai.
Exactly. Atabai kwa nani?
Ilikuwa abai kwa Raila.
Na
Kwa sababu the first beneficiaries wa maandamano ilikuwa ni Kasmuel. Immediately maandamano iliisha, broad base ikakam, wakaanza kubenefit. Lakini sasa mali alikufia yeye tena ni wakati mzee alikufa. Kwa sababu ilikuwa ni mzee amhold mpaka past 2027.
Sasa lakini sasa akadedi.
Lakini sasa bahati mbaya mzee Kasmuel pia kari yake
Unaona Kasamuel hange join baba angekuwa ako na stand sai.
Yes, I. Hivyo ndo najaribu kusema.
Hange join. Unaona hiyo time ilikuwa ni vitu mbili, usimame na mayouth ama na serikali.
Ama na serikali.
Na unaweza angalia wale watu ambao walikuwa already kwa serikali ambao walikuwa wanasimama na mayouth, mayouth wanawapenda, wakina Babu, wakina Sifuna, wakina
Exactly. Ukikumbuka that day exactly umeguzia kitu yenye hata nilitaka kuguzia.
kuna Fuande Deno.
Sifuna alitoka kwa bunge akaenda kukataza polisi wenye wanashoot nini.
Yeah.
Babu Owino naye aliruka gate akajoin my youth kwa street.
Unaget? Sasa hata kama unaweza ifanya kama drama, hiyo drama yako itakuwa
Yes. Inakuokolea. Na ndio kwa maana saa hii unajua problem na tuseme hii mrengo ingine wanadhani ati ni mobilization inatakiwa saa hii. Unajua nini ina happen saa hii, Roots? Ile sauti ya youth yenye ilikuwa kwa maandamano ilifinywa tu, ikuuawa.
Yeah man. Yeah man.
Ilitulizwa tu.
Hata kama waliua 30, 70 bado wako strong.
Yes. Bas. Hao walifinywa tu, sauti yao ndio ilifinyiliwa tu chini ikapunguzwa. Na saa hii imeanza kuinu.
Kinuka.
Na problem na hiyo sauti, tumekuja tumekaa chini na tumerealize ngori yetu ilikuwa wapi. Wasaliti ni kina nani?
Ni kina nani?
Na tukatuli. So wakati voice imeamuka, unajua hii voice ya youth haina leader.
Yes sir.
Haina mtu mwenye anawa control. So saa hii imepata, hata si ati imepata. Sisi wenyewe tumeona mahali tunaweza enda tupigie sauti through.
Unajua mpaka wale wazae wakina nani wanashtuka sana. Hao opposition wamekuwa opposition hawa.
Kina Oburu.
Wacha Oburu ni serikali. Au kuna Riggy G.
Bas.
Wakina nani wengine huyo wa Kisii ule mzae.
Matiang'i.
Matiang'i. Unajua sasa wanashtuka sana sana.
Kina Kalonzo. Hey!
Opposition ni gani?
Sasa hao mpaka no, kuna hata kuna kitu niliambia msee, sijui nilikuwa naambia DOP ama nilikuwa naambia nani. Itabidi United Opposition watu join.
Sai.
Kwa sababu sisi ndo the new opposition.
Hata the new the opposition.
The opposition.
No, the youth are now the opposition.
Unapata? My friend, kama kuna mtu alidanganya president ati umeweza kupanga wa youths. Sasa hata ukiingia kwa mtandao Roots, kitu yenye mayouths wanaongelea, Gen Z wenzetu walimadwa. Gen Z wenzetu walimadwa.
Kuna mdem kwanza aliongea kitu kingine ati, we cannot forget that he said tupigwe risasi kwa mguu na tukipeleka hospitali tukipona tuende kotini.
Hawajasahau. Man, man. Ndani.
Ah, yeah, it's painful.
Mtu wangu. Kitu mbaya yenye hao politician hawaja realize.
Alafu kuna ng'ombe ingine ikakuja akasema ati hata president umesema vizuri, mimi ningewa shoot tu.
Ilikuwa
Sijui ni nani niliona tu hata
hata nani alisupport hiyo kitu, huyu Elachi. Mtoto wake alipass after sijui how long.
Elachi ni mama ule.
Huyo mama wa Dagoretti. Si alisupport ati president ako sawa. Mtoto wake alipass hivi, watu walicelebrate.
Watu walicelebrate.
Mayouth walicelebrate online, iliuma mama, mama, uma mama.
Hakuna kitu baya.
Ngori ni you are dealing with people wenye wamesoma and they don't care about emotion.
Yeah man, emotion zako ni zako.
Hizo ni zako.
Ndio nilikuwa naambia wale wasee ambao wanaattack tu Gen Z girl ati alicelebrate wakati Raila alidedi.
Yeah.
Mazizo ni zako.
Exactly.
Na raha yake ni yake. Na kama sahii ameona ndio right time yeye kuungana na Sifuna, it is the right time.
Hey, see, it's not at least as if wewe ndo una decide the right time yeye kujoin.
Na kumbuka ni politics na rule of politics, no permanent enemies.
Enemies, no permanent friends.
No permanent friends. Even tomorrow wanaweza end up kukosana. Na tena we see her post kwa TikTok akitukana nani? Sifuna.
Yes, ustukie.
TikTok.
Kwani unajua kina Lai wataanza kutusi nini wenzao?
Hapana.
Bana, mimi nakwambia siasa ni hatari. Na uzuri youths tumeawaken. Youths tumeamua hii ndo direction.
Yeah. Mayouth wameweke ni vile ndani yao mayouth kuna masellout. No, we are ready, not ready. Not really.
Mimi na encourage wale wenye wako ready.
Wakuwe ready. Na
If una feel this is our time, man, to actualize.
Haki ya nani ikifika hiyo time hawa wasee inafaa wajue kweli tuliamka.
Yes I. Tulikuwa na reason na maana niambia maGen Z Kenya unafaa wafanye waachane na kiti ya urezo, hata wasumbukane na prezo. Huku chini MCA, sijui women rep, sijui Juu rezo tuko sure lazima taiba.
Tusikimbize zote. Yes.
Sasa hawa sasa uru rudogo rudogo uru runyerwezi iba uru.
Na tutapata kama youth sisi. Wenye wanamsupport. Wabunge, maseneta, MCAs.
Shu, shu, shu. Tuachie hiyo.
Na hiyo ndo idea.
Hiyo ndio inakuwa
Hiyo ndo effective.
So aki stand solo anajipata ni kama vile Nairobi unaniambia karibu kila mtu ni ODM isipokuwa Sakaja.
Yeah. Yaani wewe unakaanga na wasiwasi sasa kuimpeach any day.
Yani, so kumaanisha kimtazamo yangu watu wa ODM wanakula poa sana Nairobi.
Mbaya sana. Si, jana wamesema wanataka kuamsha na impeachment. Ngoja utaona venye wataitwa waweke soft.
Lakini sasa hivi vile nani yuko wata
Sasa ni softness. High softness.
unapigwa
Before softness ilikuwa ya inaenda through mzee.
mzae utapigwa direct.
Saa hii. Yes, saa hii. Kuma mpate maneno.
Direct. So una kana kamkwe mpesa pesa pal confirm.
Yes, I. Hey,
Unajua ilikuwa ni mzae ndiye akutumie, lakini sasa
unapewa kitita yako mwenyewe hata kama ni kwa choo.
confirm uko wapi?
Mheshimiwa mpata.
Lakini waheshimiwa ni wafala sana.
Asante.
Kenye mimi ningeambia mayuta wakina Sifuna. By the way, unacheki Museveni akiingia power alikuwa myang sana, wase walimpenda.
Yes, I.
Unaget? Alikuwa ni type.
Yeah, by the way.
Who is Museveni now?
Most hated. Najua Uganda siwezi kubali lakini wana hate Museveni.
Sana.
Change it. Sometimes change it ni kitu ya maana sana.
Wanamhate sana. Na yeye pale alifikia tena akakatalia ile position.
Yes, I.
Unaona?
So hata akitoka atakuwa hero.
Yeah man, ni hero ya kulazimishwa. Unajua unacheki,
Ni kama Mugabe. Mugabe unajua mkonzetingi huwa mkonzidi kama hero. Kwa sababu pia alikatalia kwa hiyo kiti.
lakini Mugabe alimzika. Unaona kisha kuzika na nini? Na gava, we ni hero.
Lakini tunakusahau.
Kwa historia huko. Unaona kama Mugabe,
Kwa historia utakuwa kwa vitabu lakini kwa kichwa wazee watakusahau.
unaona mtu kama Museveni, wacha tu tuache Museveni. Kenyatta si ni hero?
Ni kwa sababu alikuwa mwanzilishi.
Hata Museveni hata Mugabe ni mwanzilishi. Unaona history yenye si usoma, nakwambia inaandikwa na washindi.
Ndio nakwambia it's true. Unaona saa hii, unaona hata before education haikuwa. Unaona kama saa hii mimi na wewe kwa hii podcast zetu tume criticize Onyato mara ngapi?
Kibao sana.
It's kwa sababu sisi saa hii tumekuja ku understand role yenye aliplay.
Unaona? Na unajua bado yes I.
Na kuplay heroism.
Na ukiangalia ile education bado tu wanapatiwa kwa shule ni ya heroism. Yaani lazima uji self find ile self realization zile si uongelea za religion.
Yeah.
Si religion peke yake.
Yes, I.
Mpaka hata mata kama hizi unaweza dig ndani ukajua. Ukajua kwamba nani Mandela ni clown. Unaona? Mandela ni clown. Yani Africa ilifika mahali tukatengenezewa our heroes.
Man.
Umenielewa? Hatuna culture, hatuna language, hatuna alphabet, hatuna anything, hatuna even nothing. Sasa tunaanza kupatiwa vitu. Tunapatiwa culture, religion. If you cannot take Jesus, take
Culture, but me I think culture ilikuwa ni ile tu imerodiwa.
ilikuwa
Kuleta religion ndio iliharibu culture.
unaona, yeah, ndo nakwambia saizi hatuna culture, hatuna religion, hatuko spirituality, before hizi vitu zote tulikuwa nazo, tulikuwa mpaka na education because ukiangalia the first university in the world ni mbili na ziko Afrika, na moja iko Egypt, ingine iko Timbuktu.
Sahi ya culture. Ilikuwa zilikuwa exactly. Yes, I. Hiyo Timbuktu ndo nakumbuka. Hiyo Egypt hazikuwa. Ilikuwa na Timbuktu.
Ya Egypt inaitwa Sankore University of Mathematics, wakina Alexander the Great.
Philosophers ndo walikuwa wanafunza sasa.
Lazima ukam kuconfirm wapi Egypt, wewe ni mbaya mathematics na construction.
So kina Alexander the Great walienda huko.
Wacha tu Alexander the Great, naenda kushtua na mtu mwenye alisomea huko hivi. Alexander ni wa jana, construction, yani ujenzi. Alafu sasa wacha Egypt, ruka Timbuktu, science.
Yenye tunaita magic. Science.
Black science.
Science, voodoo ilikuwa inafundishwa, unajua, ya hali ya juu.
Buda, umeona, uliona IShowSpeed akienda, ilikuwa nchi gani? Nchi gani? Gambia ama?
Senegal.
Uliona voodoo ikiwaka?
Sikucheki. Ile moshi ikiwaka.
Ah, si moshi. Vitu zingine wamezivalisha vitu za kudansi.
Oh, naijua hiyo ni ngori, wachana na hiyo. Hiyo ni ngori sana. Naijua, nimeisahau tu jina.
Buda.
Wacha nikumalizie story ya hizi ya huu msomi nataka kuambia mwenye amesomea hizi university mbili.
We. Sawa.
Si tuko karibu kumaliza? Timbuktu.
Yes I.
Kama tu we ni priest. Priest inaanzia Timbuktu. Media, mass communication, hii media hii inaanzia Timbuktu. Unaget?
Yes I.
Hii mass communication tunang'ara na hizi manini. Ilikuwa ni kosi ya mapriest. Ya mapriest. Na hiyo huko ni Timbuktu. Timbuktu ilikuwa inaitwa Media. Na kwa Bible nani mwenye alitoka Egypt akaenda Media? Moses. Moses alitoka Sankore na akaenda Media. Na alipofika Sankore, obvious, alienda shule. Juu Moses kulingana na story alilelewa kwa nyumba ya nani? Ya Pharaoh.
Farao.
Alilelewa kama prince.
Yes I.
Una get?
Hey, alisoma.
Sasa yeye alisoma na alienda Sankore. Wakati alidu blunder akahepea Midian. Blunder yake nakumbuka alihepea Midian.
Akiwa ule
Na kufika Midian, Midian.
Olipeanga media.
Na kufika Midian alihostiwa na the high priest of Midian kwa jina Jethro. The high priest, si ordinary priest.
Jethro time hakuwa anaishi Canaan ama wapi?
Jethro alikuwa anakaa Midian. Kumbuka Jethro, he is the third priest to be mentioned in the whole Bible.
Eh, Buddha.
Jethro is the one who taught Moses the whole of Judaism. Huko Midian. And when Moses was ready, akaambia master, let me go back to Egypt. Huo msata nitambua sasa. When Moses was ready. Moses amesomea Sankore, Moses amesomea Timbuktu.
Yes I.
The things that he did ambayo tutaongelelea juu tuko kwa hiyo Lent period, tutaenda kuongelea hizo vitu zote zenye nyi husoma kwa Bible ni vitu zenye Moses alifundishwa darasani. That God, hizi ni vitu ulikuwa unafundishwa to do this and this. Ukitaka kujua zilikuwa zinafundishwa, when Moses alirusha scepter yake chini ikageuka nyoka, wale waganga wa Pharaoh walihepa? Hapana, even them walirusha zao.
Hapana. Rusha
Hiyo yani ni magic tungeweza. The different thing, it was just ya Moses ilikuwa big.
iliwork. Eh, ikameza zingine.
Ikameza hizi zingine. Lakini the end of the story ni wote ziligeuka nyoka.
Zote ni maji.
So education imeanzia hii land. We are the first people to be, we are the first people to know.
Yes sir. So hatuna excuse ya kutoa kuwa tumechanuka.
Bana, Judaism imefundishwa na Jethro. Without Jethro there's no Judaism. Na Jethro alikuwa Mwethiopian.
Hata hakuwa hata Mjuda.
Muethiopia. Unajua Midian ilikuwa ina stretch kutoka Ethiopia mpaka India. That was Median Empire, mzee.
Buda, watu walikuwa na travel hiyo distance.
Yeah man.
Yes.
The Median Empire ilikuwa ina stretch hivyo.
Hiyo nafaa niangalie Median Empire.
Unaona? Jethro huyu alikuwa ni Mwethiopia, na nakwambia kwa Bible he is the third priest to be mentioned. The first priest to be mentioned in the Bible ni Melchizedek.
Yeah.
The second priest to be mentioned ni priest of Baal, ambaye Joseph alioa mtoto wa huyo priest. I get the third priest to be mentioned ni Jethro. Na get sasa Jethro ndiye anakuja kugeuzia the gods of Baal. Jethro.
Yeah.
Jethro ndiye aliadvise Pharaoh wachinje all newborns.
Huh.
Yeah,
We.
it's African story na story zetu zimekuwa zimelost. Ndio nimekuambia before mkoloni akuje na before slave tulikuwa na hizi vitu zote, but now hatuna anything.
Tulikuwa na hizi vitu zote. Hatuna hata nothing.
Tumebaki kusema hizi vitu zilikuwanga zetu, oh, hizi vitu zilikuwanga
My dress, my code, sijui my code, my dress.
Sisi ndo tulikuwa the first people kufanya nini Africa, but now the fact hatuna evidence yeyote, kwa sababu hatuwezi sema we're the first civilized. Hata hizi tunakuambia ati university ilitokea wapi ni Africa, na sisi university poa ziko wapi?
Majuu.
Galesburg yenye natupatia Oxford, hata kamusi inaandikwa Oxford.
Oxford na kina inaitwa Man.
Hata kamusi tu inaenda kuandikwa Oxford. Oxford inatupatia kamusi yetu, alafu tunaitrust hiyo ndio Kiswahili sanifu, my lord, tuitumie. So wazungu wa Germany, wa Faransa walirob Africa kila kitu. Kenya walituachia tu ni ground. Ndio hata naambia wakina Oburu, there's no need walinde ground.
Unalinda kitu yenye huwezi iba.
Ground yezi ibiwa. Ground
Linda kitu yenye inaweza ibiwa.
Huu mwananchi anaweza ibiwa kwa slave, wanyama wameibiwa. Sasa tuna maelephant.
Mtu wangu.
Where are the white rhinos,
Zimeibiwa, zimepelekwa kwa wazungu huko tena.
the black rhinos, even the lions hakuna.
Man,
So wakituambia wanalinda ground, hawa make sense.
ground gani unalinda?
Walinde tu mwananchi, mwananchi akuwe mwenye nchi.
Yes sir. Yes I.
Unaona? Mwananchi apewe maximum protection. Hii mambo ya sijui tu tunashutiwa tukiwa kwa rally, hapana.
Man.
Unaona?
Sasa ndo hata anyway, ni sawa tu. Iko sawa.
Yes I.
Tu
Unataka tujikate? Yes, iko sawa, ni hivyo hivyo tu.
iko sawa, lakini sasa mimi ni encouragement yangu tu kwa my youth. Mazee, this is our time. Na venye mmeona venye hii nchi imekuwa inaendelea. Sufferation most ni ya my youth, man.
We feel it most.
Yes I, man. Sisi tukikaa kwa hii kiti bana, si ati tuna feel fiti. Pia tunawafilia wale wenye wako huko nje, pia sisi wenyewe tunajifilia.
Ama nasema siku hapa hii ni job.
Yes I. Na tunajua majority huko nje hawana hizi.
Hawana hiyo job. Seti hii ni ati ni home yangu niko fiti zi. Unacheka hata vile nimejicompose na kaa nikijua ni wera.
Bas, exactly.
Separation iko huku nje.
Separation iko. So wakati tuna make decision, usimake decision kubamba politician mwingine ati oh, kwa sababu Oburu sijui mimi ni Mjaka na Oburu ni Mjaka, ati sasa napinga kina Sifuna. Tuko rational. Vile tu tulisema sisi tuko tribeless, tuko partyless. Let's move na hiyo nini. Na hata by then ilikuwa how I wish kina Sifuna pia asiingie kwa direction ya ni kama amebaiwa.
Na nimekuambia mwanasiasa habadiliki, ni yule yule leo na kesho na hata milele.
Ni mwanasiasa. Hiyo ndo ngori.
Hiyo ni wimbo.
Kwa sababu hata baba sa amekuwa na hizi antics, lakini uko mbele akatugeu. How I wish tu hii ndio ikuwe ni direction.
Mwana sasa ndio kana nasema kama wa youth tutaangalia ti tumeamka kwa kupitia Babu Owino na nani na Sifuna, hapo siwezi conclude tumeamka.
Hatujaamka. Hata mimi.
Mimi kuamka kwetu ni nione mayouth kwa ground wameamua basi kusupport huyo Sifuna na huyo Babu na wakaacha kusupport wazae.
Yes I.
Hiyo ndio najua tu. Yaani nione action ya sisi wenyewe bila kuinvolve nani?
Kabisa. Wazae.
Yaani mapolitician.
Bas.
Mapolitician vijana wakae tu kando. Si, kama ni kwa ni si, ni kwa ni aje?
Ikuwe sisi ndo tunapeana direction.
Si, ni kama sasa hii meeting inakam Kakamega. Inafani mayouth wanaitisha.
Yes I.
Si ati ni Sifuna na organize meeting yake. Inakuwa ni aje? Sasa mayouth Coast wameamua Sifuna ukam.
Yes I.
Mayouth Garissa wameamua ukam.
Wanataka kuja pia utuongeleshe.
Unaona vile mayouth wa Homa Bay wametoka wakasema hawataki. Unaona vile mayouth, that's the way to go. Unaona vile mayouth wa Kisumu wamesema hawataki. Now we need to see mayouth wa Kakamega ndio wanafaa waseme Sifuna come ama Sifuna don't come.
Kuja utuongeleshe.
Mayouth wa Bungoma, yani kila mahali hapo ndajua tuko ready.
Yes I.
Lakini kama ni hao ndio wana plan ku come, they normally even come with other people.
Hiyo ndio ubaya.
Mabasi zitatoka Nairobi na wasee, mabasi zitatoka wapi na wasee, yani kuonekana Kakamega kulishona.
Kulija.
Una get? Hiyo yani kubamba tu umati. Lakini kama ni mayouth wenyewe wameamua kutokelezea, mayouth watatokezea tu.
Watatokezea tu natural. Na I hope watatokezea. As much as maybe wanaweza kuwa bado ni wako political, lakini tuoneshe at least.
Mabuda wakae home.
Exactly.
Na hata kama mabuda wasikae home, yani tuwapange. Mimi nilibambika sana maGen Z waliambia Raila aje, tulia tukupange, ulishindwa kupanga nje. Yaani kumbe hizo clips mimi nilikuwa nazibambi. Kuna youth alikuja kuuliza, unasema tuongee kama nani?
Wewe na nani?
Wewe na nani?
Wewe ulishashindwa kupanga wase. Wewe tulia tukupange.
Na unajua hasira yenye iko sahi ROOTSY ni kwa sababu hata mzee aliabandon cause huko mbele.
Yeah, man. Alafu Kenya ni bo ni kuna mayouth wanajifanya blind hata wakuona wakina Omoshwa na hawa sijua hawa mayouth wa mabunge bunge hizo.
Hawakuona. Hao ndio watu wangekuwa wanapigwa hata bunde kwa mguu, wengine wangekuwa jela saa at least tungekuwa tunaangalia vitu tofauti.
Imagine ati wanajifanya hawakuona baba akilenga, hata sijui namuitanga baba ina mi budangu Raila akilenga the cause of mwananchi, alilenga hata si mwananchi, youth, unalenga cause ya mtoto wa 20 years.
Ah, man. By the way, unaona hiyo kitu yenye umesema ati nani alikuwa hero, Museveni alikuwa hero akiingia kwa kiti.
Time yake.
Amefika mzee alikuwa hivyo.
Yeah man.
Unajua hata mimi nikipigia mzee for those three times nilikuwa naona mzee ni hero. Lakini the moment tu handshake ilienda kanini. Kwanza unaenda unapiga handshake to your mtu mwenye alikuwa anakutusingi, man.
Bana.
Ati ule mganga ule, yaani unajaribu kusema sisi tulikuwa tunapigia mganga kura.
Bana, yani tungepea tu mganga kuliko yeye, juu ulichukua hizo ati tumekupigia ukarushia mganga ukamwambia endelea.
Yeah.
Ni ufala, wanatupimanga ufala na ni high time mayouth ajue siasa hutubeba tu ufala.
Yes I.
Umse ni mpoa kama bado ako within sisi.
Yes I.
Unaget? Lakini the moment asha step kwa ile crew, the moment ameingia kwa ile chamber na kabao, kuna madhabahu ndani ya bunge. Anapoingia pale kuna madhabahu na lazima ubao.
Tena mbaya, unadhani nini hao politician wangapi wanaenda kwa waganga?
We, hata apart from muganga, the hall itself, the hall itself, yani ujaenda kwa mganga, wewe ni pastor, wewe ni pastor, lakini umechukua kiti ya MCA, umechukua kiti ya MP.
Eh. Yeah.
The moment you enter that hall, the moment you bow, things will never be the same again.
Yes I.
Juu after hapo wakusha sign in, si ulienda wakusign in, uko na driver mwenye ako license na nini na gana, we ni pastor, inakusaidia nini?
Bunde. Yeah. Yaani already umeshaanza kujishuku.
Umeget?
Eh.
Wewe mwenyewe hujajishuku, pengine hata sasa ndio uko excited, haujajua kenye inaendelea. Yani ni cult unaingia unknowingly.
Na kutoka huko cult ni ngori.
Kutoka huko lazima uwe.
Yes I.
Huwezi tu toka visoft ati nani amekuja kupishana na wewe unamwacha. Wenzako anakuambia bwana, tuende na marungu tupige ile timu. Na wewe unauliza rungu ni pesa ngapi?
Man.
Wanakuambia tu 20K. Unapeana 20K.
Kesho yake rungu zako zimeua watu watatu.
Na unauliza ni nini ingine mnataka? Unaambiwa we, tupatie mapanga, alafu nataka cham, nataka bangi na matap tap.
Panga.
Vijana watafanya kazi. Pasi anatoa.
Na ni pasi.
Na ni pasi.
Man.
Unaelewa? Sasa kesho ikifika unasikia kwamba wafuasi wa nani na nani walipigana, watu 5 walikufa. Alafu na unasema hujaua.
Na ni pasi. Man.
Utaua ndio defend hii kiti. Unaidefend kwa udi na uvumbi mzee.
Kwa damu.
Kwa damu. Blood, sweat and tears ndio defend hiyo. Hakuna kiti, hakuna mwenye sasa kutoka tu softly ati hey, akinishinda nenda nyumbani.
Ah, wapi?
Azi. Ni kukurukakara.
Mbaya.
Vuta nivute, vuta nivute. Margaret Wanjiru. Mpaka nini bodyguard wa Margaret Wanjiru wanatoa mapisto kwa church.
Na ni pastor, bishop.
Kwa church. Unaniambia nini?
Bishop. Ah, no man.
Aya, Orezo wetu si ni pastor?
Eh, anasemanga
Wife yake ni pastor. Aya, Gachagua wife yake ni pastor.
Pastor.
Unaniambia nini? Na haezi bonga bila flag ya Kenya hapa nyuma. Hiyo ni nini? Supremacy power. Power.
Hiyo hata inashinda power yenye you believe in ile ya, ya, ya Mungu.
Hii ya Mungu ni kidogo. Akibonga ni sign ya flag ya Kenya na ile, na kama ni Orezo ni army pia itakuwa hapo.
Ndio ya army na ya nchi.
Ya army na ya nchi. Hiyo ni power that he has. Haezi bonga ni wife of Prezo tu. Haezi bonga bila hizo flag mbili.
Yeah.
Ni power. Si hiyo Mungu wenyu hapo asaidii.
Noma sana.
Ni power, hizi power, hizi flag ndo zinaniweka hapa. Na I can do anything to defend these flags.
Bi
They are the one defending me right now. Sasa tu wewe pastor yako hiyo, wani hata walimu, hata wewe mtu msoft aje, au uta end up kufanya tu visanga.
ai.
Hata
Oh, kuona mwalimu mwenye alitusingi Lari, si ni alikuwa principal. Siku hizi walimweka junior MP wa Kibera. Ah, Enda uende sijui upelekee Ruto, anza umbwa hii sijui ni
Enda, pelekea Ruto. Aya, angalia Samia. Nani anajua mwanamke anaweza kuwa heartless hivyo?
Man.
Na vile wamama wanajali watoto wao.
Si ndo nasikia uchungu ya kuzaa.
Mama, Samia yeye asikii uchungu. Hakuwaiza.
Si alizaa.
Ama ana kinembe.
Alizaa. Ako nayo. Lakini siasa.
Utaua.
Siasa imeingia kwa kichwa.
Utaua hata wako.
Wallahi.
Wako tu mwenyewe.
Hata utawa sacrifice.
Wengi siasa wameua. Hata unaweza mgeuza bonzo.
Yes, I.
Hata unadhani Oburu ako right, kumbe aligeuzwanga bonzo.
Iko sawa. Hii ni story zetu hapa na mimi ndo Izo.
Yes, I. Mimi ni ROOTSY.
Till kesho. Hapa siku hizi tunaimalizanga softly, hatutaki mambo mengi.
Yes, I. No, no, no.
Kesho tena tuko na ingine tena tutawapa.
Yes, I.
Kawaida kawaida, si ndio?
Back to back.
Yes, I.
Twende fore.
But kwa the Amaica fraternity sisi ni shukurani tu. You always make this thing better.
Yes, I.
Always. Na to our fans mazee, venye at the start of pod nimewambia mazee tumefika this is the 54th episode mazee. Haijakuwa rahisi bila nyinyi.
True.
Endeleeni kutu support, kutu watch na to be part of this community mazee. Tunaunda hapa ka community. I would like you to be part of it.
True.
Hapa tuna mambo mengi, hapa ni story tu.
Yeah, man.
So till next time.
Yes, I.
Adios.
Shukran.
Yes, I.